Eneo bunge la Teso Kaskazini, hali iliyowasukuma washikadau mbalimbali kuanzisha mbio za nyika zitakazofanyika tarehe 22 mwezi ujao katika shule ya Chelelemuk. Uzinduzi wa mbio hizo ulifanyika katika eneo la Amagoro na ulihudhuriwa na mdhamini mkuu Charles Cheseto, mwakilishi wa shirika la Dhamira Moja Sarah Martha, pamoja na waziri wa michezo na utamaduni wa kaunti ya Busia Paul Olunga. Waziri Olunga alidokeza kuwa serikali ya kaunti ya Busia imeweka mikakati kabambe kupitia michezo ili kuinua jamii na kutoa nafasi kwa vijana kushiriki katika shughuli zitakazowaepusha na dhulma za kijinsia. Aidha, alisisitiza kuwa michezo ni nyenzo bora za kuhamasisha jamii na kuimarisha mapambano dhidi ya dhulma za kijinsia.
So we welcome wakimbiaji wote from Teso North tukutane Chelelemuk on 22nd November. And this year's team is a run to an end of GBV, gender-based violence. It has been on increase. So we thought as a team, as a family, as a number of partners, that we are coming together to sensitize our community on how best we are going to end GBV in Teso North. This is the second edition. We had the first edition that we had our participants being taken from Teso North going to compete at Chepsaita, Uasin Gishu County. We had a number of them who were successful that were able to be taken out of the country, and we have a number of them that were sponsored locally. A good example is Bernard Okomol, who has been sponsored by Chepsaita Secondary School. Is under full scholarship by that program, and we expect that he's going to perform better in his exams and also proceed to other countries if he manages to get a C plane in his education.
Tumeona vijana wengi wameengage into drug abuse, wengine wamepoteza maisha yao kwa kujitoa uhai, depression imekuwa mingi, lakini tukiengage katika michezo kama hizi zinatufanya tunachangamka, tuna keep mind yetu inakuwa busy, na kwa hivyo wakati wa ile kuwa na depression, wakati wa kufikiria ya kwamba kujitoa uhai ndio solution, haiwezi kakuwa.
Na wakulima wa kilimo asili katika eneo la